Bismillahi rahmani rahim. Babu sadis wa thalathin, mlango wa 36. Al-isti'adha, kujikinga. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa annahu kana rijalun minal ins, na hakika ilivyo kulikuweko na wanaume miongoni mwa binadamu, yaudhuna birijali minal jinni, wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini, fazaduhum rahaqa, basi wakazidishiwa uoga au madhambi. An Khawlata bint Hakimin qalat, kutoka kwa Khawla bint Hakim amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema, man nazala manzilan, mwenye kufika sehemu, faqala, basi akasema, a'udhu bikalimati llahi tammat, najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya alivyoviumba, lam yadhurruhu shay'un, basi hakitomdhuru kitu chochote, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka aondoke katika sehemu yake hiyo. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Muslim. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Alisti'adhatu, aliltijau wal-i'tisam, kujiegemeza na kujishikamanisha. Yaudhuna birijalin yaljauna ilaihim, wanajiegemeza kwao. Mimma yakhafuna, kutokana na yale wanayoyaogopa. Rahaqan, khaufan au ithman, hofu au madhambi. Bikalimati llahi almuradu biha huna, makusudio yake hapa alquran, ni Qurani. Tamati, alkamilatu, yaliyokamilika. Allati la yalhaquha naqsun wala aibin, ambayo hayakutani na mapungufu wala aibu. Min sharri ma khalaqa, min sharri kulli makhluqin fihi sharrin, kutokana na kila shari ya kiumbe ambacho ndani yake kina shari. Anasir maudhu, vipengele vya mada. Maana al-isti'adhatu, maana ya kujikinga. Wa hukmu al-isti'adhatu bighairi llahi, na hukumu ya kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Al-isti'adhatu, kujikinga, hiya al-iltija'u wal-i'tisamu, maana yake ni kujiegemeza na kujishikamanisha. Min shay'in yakhafuhu al-insan, kutokana na kitu ambacho anakiogopa binadamu. Hukumu al-isti'adhatu bighairi llahi shirkun akbar, hukumu ya kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni shirki kubwa. Yunafi tauhidi, inakanusha tauhidi. Lianna ta'ni, kwa sababu inamaanisha anna al-insana, kuwa hakika mwanadamu, ikhtara ghaira Allah, amemchagua asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yaltajiu ilaihi, anajiegemeza kwake, wayatasimu bihi, na anajishikamanisha kwake, mimma yakhafuhu, katika yale ambayo anayoyaogopa, mimma la yaqdiru alayhi illa Allah, katika yale ambayo hakuna mwenye uwezo wa kujikinga nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Atharu listi'adhatu bighairi llah, athari za kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, au madhara ya kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, au matokeo ya kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Awalan, kwanza, adamu husulul maamul, kutopata anayoyahitaji, fi daf'i shururi, katika kuondosha shari, allati la yaqdiru alabdu, ambayo hawezi mja, ala daf'iha, juu ya kuiondoa kwake. Thaniyan, pili, ziyadatul khawf, kuzidi hofu, warahaqu, na madhambi au makosa, wa adamu tumaanina, na kukosa utulivu, wal amn, na usalama, natijatu iltijaihi ila ghairi llah, ni matokeo ya kujiegemeza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Al-isti'adhatu al-mashru'a, kujikinga kunakoruhusiwa kisheria, Hiya al-iltija'u wal-i'tisamu billahi, nako ni kujiegemeza na kujishikamanisha kwa Mwenyezi Mungu, wal isti'adhatu bijalalihi ta'ala, na kujikinga kwa utukufu wake wa juu, min kulli mukhawifin, kutokana na kila kinachohofisha, la yaqdiru almar'u ala daf'ihi, hawezi mtu kukiondoa kwake, likhifaihi, kutokana na kujificha kwake, au liadami alqudrati alaihi, au kutokana na kutokuwa na uwezo juu yake. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga kwa Mola wa watu. Ai, maana yake a'tasimu wa altaji'u, najishikamanisha na najiegemeza, wa atahassun, na najikinga au najiwekea ngome, birabbin nasi, kwa Mola wa watu, wa malikuhum, na mmiliki wao. Atharul isti'adhatu billahi, athari za kujikinga kwa Mwenyezi Mungu au faida za kujikinga kwa Mwenyezi Mungu. Awalan, kwanza, wiqayatul abdu minashururi, kujikinga mja kutokana na shari, allati la yaqdiru ala daf'iha, ambazo hawezi kuziondoa au kuzitoa, liistijaratihi, kutokana na kujihifadhi kwake, watahassunihi, na kujiwekea ngome kwake au kujihifadhi kwake, birabbi nnasi, kwa Mola wa watu, wa khaliqihim, na muumbaji wao. Thaniyan, pili, alijaratu min shayatini ljinni wal ins, kujihifadhi au kujikinga kutokana na mashetani wa kijini na kibinadamu. Thalithan, tatu, hifdhullahu lilabdi, kumuhifadhi Mwenyezi Mungu mja, alladhi istaadha bihi, ambaye amejikinga kwake, waltajaa ilaihi, na amejiegemeza kwake, fayasiru fi hirzin, basi anakuwa katika hifadhi, wa husni, na katika ngome, minashaitani wa ghairihi, kutokana na shetani na wengineo. Rabian, nne, husulu tumaanina, kupatikana utulivu, wal amnu, na usalama au amani, baada alkhawf, baada ya hofu au baada ya kuogopa, liman iltaja ila Allahi, kwa yule mwenye kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu, wa atasama bihi, na akajishikamanisha kwake. Ahamiyatu dhikri waridu fi hadithi albab, umuhimu wa dhikri inayopatikana katika hadithi ya mlango. Qaulul muslim, kusema Muislam, a'udhu bikalimati llahi tammat, najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia au yaliyokamilika, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya alivyoviumba. Ainda nuzuli fi makanin, wakati wa kufika sehemu, ma lahu atharun adhim, kutokana na ilivyo na athari kubwa. Fi salamati min adh-dharar, katika usalama kutokana na madhara, alladhi qad yaqa'u ala al-insan, ambayo yanaweza yakatokea kwa binadamu, min insin au jinnin, ambayo madhara haya yanatokana na binadamu au jini, au hasharatin, au wadudu, au nahawiha, au mfano wa hao. Wayadullu dhalika ala ahamiyati al-isti'adha, na inajulisha hivyo juu ya umuhimu wa kujikinga, bihadha dua, kwa dua hii, fi mithli tilka al-ahwal, katika sehemu ambazo zinafanana na hali hizo au na sehemu hizo. Khulasatul bab, ufupisho wa mlango. Awalan, kwanza, anna al-isti'adhata bighairi llah, hakika kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, shirkun, ni shirki au ni ushirikina. Lianna mu'mini aljinni, kwa sababu waumini miongoni mwa majini, qalu, walisema pindi walipoisikiliza Qur'ani, yahdi ila rushudi, inaongoza katika uongofu, faamanna bihi, tukaiamini, wala nushrika birabbina ahadan, na wala hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote au na yeyote. Thumma dhakaru, kisha wakaeleza hawa majini, baada dhalika, baada ya hapo, ala wajhi listinkar, katika sura ya kukataa. Wa annahu kana rijalu min al-ins, na hakika ilivyo walikuwepo wanaume miongoni mwa binadamu, yaudhuna birijali min aljinni, wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini, Fazaduhum rahaqa, basi wakazidishiwa madhambi au wakazidishiwa makosa. Thanian, pili, bayanul isti'adhatul mashrua, kubainisha kujikinga kunakoruhusiwa kisheria. Wahiya ma kanat bi asma'i llahi wa sifatihi, nako ni kule ambako kunakuwa ni kujikinga kwa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Thalithan, tatu, al-isti'adhatu takunu bikalimati llahi, kujikinga kunakuwa ni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Liannaha min sifatihi, kwa sababu hayo maneno ni miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Rabi'an, nne, anna al-isti'adhata billahi, hakika kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, turithu quwwa, kunarithisha nguvu au kunaleta nguvu, wa amnan, na amani au usalama. Wal isti'adhatu bighairihi, na kujikinga kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, turithu khaufan, kunarithisha hofu au kunaleta hofu, wa dha'fan, na udhaifu au unyonge. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.